Hapa tunaenda kutengeneza ni batiki hiyo ambayo unaiona hapo, ni ua la batiki kama ile unaloliona hapo. Na huku kwenye tie and die nisema kwamba ni ubunifu wa mtu tu na akili, unataka kufanya kitu gani na ufanye kipi na kipi. Kwa hiyo sasa leo tunaenda kutengeneza hilo ua ambalo unaliona hapo kwenye screen yako. Kitambaa chetu ndio hiki hapa, ni kirefu, unakikunja mara mbili kwa mapana, sio kwa marefu. Unakikunja kwa mapana, sio kwa marefu. Baadaye unakikunja tena hivi, sawa. Kisha kikunja hivyo hapa, unachukua unanyoosha hivi, kunja hivi, unageuza upande wa pili, unakigeuza hivi, unachukua hiki pia unaweka hivi, shusha chini kidogo, upande pia unaweka hivi, sawa eh? Kisha hapo tena unakunja huyu hapa, kisha kunja huyu hapa, unaigeuza tena upande wa pili, hii iko hivi tena, unakuja unaweka hii hapa, sawa eh? Kishaweka hiyo hapo, unatakiwa uchore, Kama tie and die ni ubunifu wa mtu, unachora. Mimi nachora hapa, sawa, naweka alama hapa, yani unachora kuweka alama hapa. Sasa baada ya hapo, kinachofuata sasa ni hapa kwenye pembe hapa, hapa kwenye pembe, hapa kwenye pembe hapa unatakiwa uo hii pembe unapokunja hivi unahakikisha unaenda unaweka weka nini mikunjo. Mfano tuanze, tunaanza kukunja hii pembe hapa, chongo hili unalikunja hivi, alafu hapa chini pia unaenda unalikunja hivi. Ukiangalia hapa kuna mawimbi hapa, naenda naweka, sawa, nakunja huku naweka mawimbi hivi, sawa hivi kuna mawimbi hapa, sijui kama unayaona vizuri. Unaenda unaweka mawimbi, hakikisha unapokunja lazima hivi. Unaendelea, kazi yako ni kuweka, unahakikisha yani unahakikisha umekunja hii, inaweka wimbi hivyo, yani kila ukunjapo unahakikisha tu lazima uwe umeweka, yani una twist. Aha, jina nzuri la kuongea ni kutwist, unaitwist, unaitwist hadi pale ulipoweka alama. Sio mbaya, unaweza ukamaliza kitambaa kizima, lakini mimi naishia hapa hapa nilipoweka alama naishia hapo. Kwa hiyo nafunga hizi, nafunga hapa nilipoishia hapa. Natakiwa ukiwa na kamba ambazo zimekomaa vizuri unakaza kabisa, ila hizi hapa hazijakomaa, kwa hiyo ukikaza hapa inakatika.
So baada ya kufikia hapa, huku unaweza ukapaacha hivi, lakini pia unaweza ukapatengeneza madoido mengine. Mfano unaweza ukatengeneza madoido mengine ili pasiwe kabisa, pasibaki plain hivi. Kwa hiyo unatakiwa unatengeneza vimadoido vingine ili mradi pasibaki uwazi. Sawa, bado unaweza ukatengeneza madoido kama haya, ukafunga. Yaani inategemeana wewe unahitaji kitu gani. Au unaweza ukapaacha kama palivyo, au unaweza ukapafanya madoido ambayo unahitaji wewe. Sasa baada ya hapo unafunga kamba. Ukishafunga kamba, kwa hiyo sasa kitakavyochovya ni nini? Unachovya upande huu na unachovya upande huu hapa, kama utahitaji kufunga huku, lakini ila kama sio muhimu hapa unapaacha kama palivyo. Sawa, huku unapaacha kama palivyo, lakini ukihitaji kwamba upafunge ni wewe sasa utakavyoamua nini unahitaji kukifanya kwa wakati huo. Lakini kama una uhitaji basi unapaacha kama palivyo, ila kama una uhitaji unafunga. Lakini sana tunataka tu tupate hii hapa, ila sio mbaya huku na penyewe unaweza ukafunga tu, sio mbaya kama una uhitaji huo, kama una uhitaji huo. Kwa mimi nadhani labda ningetafuta hizi edge ya chini, nadhani ndo naitafuta mimi niifunge hii. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, naikunja hii edge ya chini. Edge ya pembeni itabaki kama ilivyo, ila hii ya chini naitaka mimi niifunge. Unafunga kamba vizuri, unahakikisha umekaza vizuri. Hii edge mimi ndio naitafuta hii. Kwa hiyo hii edge nitakuja niishie hapa. Imeishia hapa. So kwa kitambaa chetu kitakuwa kiko hivi. Kwenye kuchovya tunajitahidi tuchovye hapa na tuchovye hapa. Hizi sehemu mbili ndio tunachovya hapa na hapa. Kwa hiyo tena kuchovya ni kama kawaida. Unaweza ukaweka hivi alafu ukachovya.